Nyuwelesos, Bunge Prime Minister, Kenya and abroad.
Eh, hawa.
Leo nataka kuongelea mambo ambazo Wakenya wanapitia mambo magumu. Umejua hata kama sisi ndio tuko kwa serikali, serikali yenyewe inaendesha kazi vizuri, lakini mahali serikali imekosea kidogo, lazima tuwarekebishe, lazima tuwakosoe. Hapa Kenya saa hii tuko na kizungumkuti, vijana wetu wamekosa kazi, wako hapa, na unapata hapa Kenya kuna kazi mingi, kazi za mjengo ziko huku, affordable housing zinajengwa, na unapata wenye wanachukua hizo kazi ni mabrokers, mtu mwenye ajui hiyo kazi.
Yes, mimi napaka rangi.
Watu wenye wanachukua hizo kazi, government ikitoa kazi, unapata wabunge ndio tena wanagawana hizo kazi.
Yes.
Sisi kama watu wa mjengo, unapata mbunge akishachukua hiyo kazi na yeye ajui hiyo kazi, anaenda anachukua foreman mwenye analipisha pesa kidogo, alafu wanaandika wa Burundi,
Eh, hawa.
Ya 400.
wanaandika wa Waganda na wa Tanzania,
Rwanda.
Yes.
watu ambaye bado wanachukua 300. Mtu mwenye akichukua 300 akitumia mama yake nyumbani 200, ametuma 20,000 siku moja. Akituma 10,000 ametuma 1 million kwao. Sisi hapa Kenya tuna kazi, lakini unapata ukienda Eastleigh Waganda ndio wamejaa, watu wa mkono wanalipwa 350.
Lang'ata, Lang'ata pia.
Ukienda Lang'ata Waganda wamejaa.
350
Ukikuja huku mtaa affordable housing unapata wenye wamejaa huko ni wa Burundi.
wa Rwanda.
Mtu anaitwa pesa kama faranga analipwa 400. Na Kenya hapa sahii nyumba cheap, hata nyumba ya mabati ni 3,500, 4,000.
Eh, hawa.
Chakula kwa siku hapa Kenya, mtu mwenye anaishi maisha mabaya kabisa anafaa kutumia 300 kwa siku. Hiyo ni 9000 kwa mwezi. Ukipiga nini bei ya nyumba yenye huyu mtu analipa, tuseme for example mtu anaishi kwa nyumba 3,500, kila mwezi analipa 3,500, anakula 9,000 kwa mwezi. Hiyo hajavaa, hajaenda OC, hajasave, hajafanya kila kitu. Na kazi yenye huyu mtu anafanya ni kazi ya 400 per day. 400 times 30 days, hiyo ni 12,000. 12,000 huwezi manage budget ya huyo Mkenya. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali sasa hii tunataka kila mtu akienda mjengo aende na ID.
Yes.
Yes.
Kama mtu ako na ID yenye inakaa kama kitabu, ID unafungua mara saba, pande lori enda Uganda.
Kwao.
Eh, hawa.
Burundi.
Kama mtu hana ID apande gari aende Burundi.
Yes.
Mimi naambia serikali yetu ya William Samoei Ruto, kuna watu ambaye wako hapa Kenya na hawana kazi ya kufanya. Mtu anapanda ndege anakuja Kenya ati kuuza kahawa. Hiyo ni kazi gani? Huyo mtu anafaa kurudishwa kwao.
Kwao.
Aenda live.
Wakenya hawana kazi. Wakongo wamegrab kazi yote. Kazi yenye Wakikuyu walikuwa wanafanya ya kuhawk kahawa walishaingilia hiyo. Wakikuyu sahii wanahawk tu dawa ya mende, supu ya panya.
Malizia, malizia.
Mimi naambia William Samoei Ruto, hii mambo ya construction sector, fanya
Weka wa Kenya.
Imekufa.
kitu,
Weka wa Kenya.
Fanya kitu.
imekufa.
Eh.
Yes, na wabunge.
Mabrokers wanachukua kazi,
Wabunge ndio wanaua.
Sawa.
unapata ukienda kwa plasta, broker anachukua kazi, anakuambia ati per square meter ni 80 bob.
Eh. 80 bob.
Hey!
80 bob
Haiwezekani bwana.
Haiwezekani bwana.
inabidi fundi apige mita 20 ndiye ajilipe na alipe mtu wa mkono 400.
Eh, ndiye atosheke.
Na uwezi.
Mita 20 huwezi piga.
Huwezi.
Huwezi piga.
Mabrokers
Mabrokers.
Wameka wa Rwanda.
watoke kwa kazi ya mjengo. Sisi ambao tunajua kazi
Wameka wa Rwanda.
Bas.
hatuwezi pata kazi kwa sababu ya bei yetu.
Tupe contract. Yes.
Eh.
Wameka wa Rwanda.
Ruto anatoa kazi, mbunge anachukua.
Tunataka affordable housing.
Point number 2, watu wa media, role medias,
Citizen sana sana.
live streams, nyinyi pia ni wajinga.
Eh, hawa.
Tunataka muhame hii Kenya mpelekwe Uganda.
Sana sana citizen.
Eh.
Wakenya wanaumia na hamwezi chukua content huku mtaa.
Na wanachukua alafu wapost.
Munataka mulipwe, munataka mulipwe.
Huyu jamaa amehangaika uchukue.
Saa hii vitu zenye mmetuwekea kwa TV ni vitu zenye haiwezi tusaidia.
Vitu ya wazungu, wazungu.
Kabisa. Hii Citizen hii.
Mimi kama Mjaluo
Kaa hapo, kaa hapo.
unapata live stream William Samoei Ruto huwa hizi live stream zote
Hapo eh.
Mainstream.
mainstream, Citizen, KTN, sijui KCB, KBC, NTV, sijui gani, huwa zote.
Hiyo ni yao.
Tubaki na TikTok na Oga Obinna peke yake, kwa sababu hii Kenya tuko na.
Jinga sana. Ukienda kwa TV, ukienda kwa Citizen kuna kitu imefanyika, anakuambia kwanza umlipe ndiye akuje achukue content.
Tubaki na State House.
Nataka niseme hivi, saa hii ukienda kwa Ramogi TV umeletewa Wahindi wenye mapua zao zinatoshana hivi, wanaongea Kijaluo.
Eh, hawa.
Muhindi mgani anajua Kijaluo?
Pia Inooro pia.
Na huu Muhindi hii mwaka anaongea Kijaluo,
Inooro.
Hadi Inooro.
next year anaongea Kikuyu, ako Inooro.
Yes.
Next year anaongea Kisii, anaongea Kisii.
Ako Kameme.
Next year sijui ako nini Waingo Ingo FM anaongea Kiluhya.
Kukamba.
Kwani huyu Muhindi alisoma lugha zote? Sisi tumesema tutaki thapki.
Talent inakufa Kenya.
Choti Shordani.
Talent ya Wakenya inakufa.
Yes.
Sisi tuko na talent.
Yes.
Mimi ninafaa niende nifanye advert kwa Citizen, lakini siwezi. Mtu mwenye ako huko ni thapki Wahindi.
Choti Sordani.
Nataka kuwarn hizo mainstream Citizen,
Sana sana Citizen hii
Ramogi.
hiyo media yenu ni ya Kikuyu, rudisheni Inooro FM ikuwe ya Mount Kenya.
Eh, hawa.
Sisi Ramogi tumekataa, tumehama hapo.
Lolwe.
Saa hii tunaenda kwa Oga Obinna peke yake, ninaweza tusaidia mahali unaweza itwa na utoe maoni yako, si kama Citizen.
Oga na State House pia.
Citizen iko na ujinga, ikiona mtu kama mimi mali nimeongea inadeletiwa, ati juu mimi ni mjinga, sijasoma,
Watu nawalipa content. Sina pesa.
Hiyo ni kazi ya Joe hiyo.
sina pesa. Joho, wewe ni mzungu kutoka Oman, wacha ucontrol media hapa Kenya.
Sasa njoo ndio kusema. Yes.
Hiyo ndevu yako rudi nayo kwenu Oman.
Aoe,
Eh, hawa.
Hapa Kenya en woe,
aoe, aoe.
Yes.
hatuwezi ongozwa na mtu ana bibi hapa Kenya.
Yes.
Sisi, mimi sahii ni fan sugu wa William Samoei Ruto. Kwa hivyo mimi najua hata nikikuaddress hakuna mahali utanipeleka.
Mimi pia ni fan sugu ya Raila Odinga Junior.
Ukinishika hivi nakuja kutolewa na JSU.
Huwezi kunishika pia.
Ali Hassan Joho, wacha kumention watu wa media.
Yes.
Hajui watu wa media wanafaa kufanya hii ama hii. Chukua kijana yako kuwe mtu wa media.
Yes.
Eh, hawa.
Hapo.
Naenda kuwe mtu wa media kwenu Oman.
Yes.
We si Mkenya.
Eh, hawa.
We ni mtu wa Oman. We ni kabila yako ni gani Kenya?
Mwarabu.
Aseme.
Sema kabila yako.
Ye na Joy Junet.
Wewe kabila yako ni gani? Junet naye ni Mkenya.
Ah.
Wewe kabila yako ni gani?
Huyo umeonwa.
Wewe kabila yako ni gani? Sisi hapa Kenya, hapa Kenya, hapa Kenya tunaishi na ukabila. Mwenye anasema hataki ukabila, hama Kenya, enda Tanzania ndio hakuna ukabila.
Eh, hawa.
Kenya kuna ukabila. Kwa hivyo tunaambia Joho, wacha kusumbua watu wa media, watu wa hizo mainstream Citizen na nini na nini, hizo mulishanunua zote, haziwezi tangaza vitu zenye kwa ground. Ruto ametoa affordable housing, mnachukua wabunge na mnapea hizo contract.
Contract.
Wanaandika wa Rwanda.
Sisi mnataka tukule wapi?
Wanaandika wa Rwanda.
Mbunge ako kazi tena anapewa nyumba ajenge. Kwani sisi hatujui pesa?
Wanaacha wa Kenya.
Sasa hivi nataka kudeal na nyinyi. William Samoei Ruto, shika hao wabunge weka jela.
Eh, hawa. Plus hawa madaktari
Shika wabunge weka jela. Daktari, mtu ameajiriwa Mama Lucy na amefungua chemist hapo nje ya Mama Lucy.
Daktari. Na kuna
Ukienda pale unaambiwa kipimo ya malaria kuna, enda kwa
Enda pale.
Enda kwa
hospitali nyingine iko hapo nje. Ukienda hapo unampata saa kutangulia hapo amekaa kwa kiti. Tutakupiga rungu. Tutawapiga rungu nyinyi. Sasa hivi tuko kwa serikali, lazima tusaidie William Samoei Ruto kutengeneza serikali. Mtu unapata ni daktari Mama Lucy amekaa kwa kiti. Ukienda anakuangalia na kupanua macho hivi, anakuuliza nini nakuuma, unamwambia, anakuambia kipimo ya malaria kuna hapa.
Eh, hawa.
Enda hapo nje sijui usome nini nini, utapata chemist upimwe hapo.
Nje.
Ukienda hapo kuna shortcut hapo kwa fence. Ashapitia yeye amekaa kwa kiti, anakupima.
Sio Mama Lucy peke yake, Kenyatta pia.
Kenyatta iko hivyo.
Kenyatta.
Nataka kuambia William Samoei Ruto, madaktari wa Mama Lucy wote wafukuzwe waende nyumbani.
Eh, hawa. Kenyatta pia.
Wafukuzwe wote. Kenyatta Hospital. Madaktari wafukuzwe wote. Hatutaki daktari wa Kenyatta. Heri tubaki na Wamasai wenye wanachafua dawa kwa mtungi. Heri Masai. Masai ako na dawa moja. Na hiyo dawa ukienda niko na kisonono, leta kikombe. Niko na ukimwi, leta kikombe. Niko na malaria, leta kikombe. Dawa ya chuma mbele, leta kikombe. Hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi nasema kama William Samoei Ruto Johnson Sakaja hawezi fanya kitu mzuri kwa hizi hospitali za government za Nairobi.
Eh.
Siri, nini hospitali zote wacha zifungwe.
Eh, hawa.
Tuanze kufuga kuku kwa hizo hospitali. Hakuna daktari. Unaenda hosi, dawa ya malaria hakuna. Unaambia nunue kwa chemist. Na tax yetu inasanywa. William Samoei Ruto baba yangu, shika hao wajinga, weka ndani.
Ametoa pesa. Eh, hawa.
Mtu ni daktari akitoka hosi, koti yake imehang hivi, madawa zimejaa mfuko, anaenda kuuza. Sisi tumesema hatutaki ujinga kama hiyo, sisi kama Wakenya. Na ikiendelea hivyo, William Samoei Ruto, turuhusu tufukuze hao madaktari kwa kazi, turuhusu tufukuze hao wenye wanajenga hizi manyumba.
Is affordable.
Asanteni.
Basi niongee.